Azam wakimkaribisha KMC na Azam kuondoka na alama zote tatu. Tuko na CHARLES ILANFYA, kiongozi. Kwanza habari yako?
Nashukuru Mungu.
Bwana, pole kwa mchezo, lakini kwa dakika ambazo uliingia ulionekana kubadilisha mchezo moja kwa moja. Pengine ni maagizo ya namna gani ambayo ulipata kutoka kwenye benchi la ufundi na kwenda kubadili kile ambacho kilikuweko ndani?
Mwalimu kabla ya kuingia katika mchezo alinipa dakika kama mbili za kuangalia mchezo jinsi unavyoenda. Baadaye baada ya kuingia akanipa tena maelekezo nikafanya nini. Nashukuru Mungu nimeenda kufanya kile alichoniahidi mwalimu.
Na pengine kwa namna ulivyokuwa unausoma mchezo kwa hizo dakika ulizopata, uligundua nini ndani ya kikosi cha KMC na Azam?
Mwalimu aligundua kwamba mabeki wao ni wadhaifu katika kukimbia. Kwa hiyo kabla ya kuingia kipindi cha pili mabeki wetu aliambiwa na mwalimu kwamba akipata mipira apige mbele. Nadhani ndio hiyo udhaifu aliosoma mwalimu.
Kuna changamoto yoyote ama kuna mchezaji ambaye alikuwa tishio zaidi mbele yako?
Mimi naona tishio timu ikishashinda ujue wachezaji wote walikuwa tishio kwa sababu wote walikuwa wanatafuta matokeo. Ndio inavyokuwa.
Kwa namna msimamo ulivyokaa hivi sasa, kuna pressure yote mnawapata wachezaji ya matokeo?
Pressure ni kubwa sasa hivi, ligi ni ngumu, ukiangalia pointi zinafuatana fuatana, kwa hiyo pressure ni kubwa sana. Kwa hiyo tutapambana katika uwanja wa mazoezi, tutafanyia kazi matatizo yetu, Mungu atajalia.
Na kuna namna unaona mnaweza mkapambania top 4, kwa maana tunajua sasa hivi tunaingiza timu nne na hamjapishana alama nyingi.
Kwa uwezo wa Mungu inawezekana kwa sababu tuna mechi nyumbani, tutapambana.
Na pengine tuwe tukazungumzia kidogo dili lako na Simba, labda mara baada ya kumalizana KMC kutarajia kukuona na uzi wa mwekundu na nyeupe tena.
Nitaongea baada ya kumalizana na KMC. Kwa sababu nipo KMC siwezi kuongea chochote. Tukimalizana hapa ndo nitasema.
Basi ongea na mashabiki wa Ilanfya, mashabiki wa KMC sasa.
Kwa mashabiki wa KMC katika mchezo wa mpira kupo kupoteza, nadhani tutajipanga katika mechi zinazokuja watapata furaha.
Bwana, mimi nikushukuru sana Ilanfya.
Shukrani.
Bwana, nice.